Mwelekeo kimeasi uasisi wa baba wa taifa lini? Lini?
Namuuliza nani, mimi au Mpina?
Yaani mi najaribu kuweka tu fikra zangu kwamba hicho Chama cha Mapinduzi kimeasi lini? Yaani hiyo dira au ni kama vile basi limepata nani tu ajali ya ghafla limetumbukia mtaroni. Maana leo kama CCM imeasi, sijajua kama ndo imeasi kipindi ambacho Mpina na hamu, yani muda mfupi baada ya jina kukatwa ndo CCM ikaasi. Lakini kama itakuwa imeasi na kwa muda mrefu, na Mpina unaweza ukamuuliza amekuwa mwanachama wa CCM na kiongozi wa CCM kwa muda gani? Ukijumlisha pale kwa pamoja unakuja kujikuta kama kweli CCM imeacha njia. Na yeye Mpina alikuwemo kwenye hilo basi. Yaani walipanda pamoja. Yeye CCM iliyoacha njia na yeye walikuwa pamoja. Ila kama ni kuruka anaweza kuwa ameruka baada ya jina kukatwa, baada ya kuona sasa jina limekatwa. Sasa hawa sisi kwetu tunaitaka kama wafuga nyoka. Unajua mfuga nyoka anaweza akafuga nyoka mwenyewe, alafu akatoka pale akishindwana naye kule anakuja kuwatisha. Kuna nyoka kule hivyo. Yaani wanafuga kama ni wao wanaweza kufuga matatizo, wakiyafuga alafu wanatoka nayo wanakuja wanawatisha sasa nyinyi kwenye matatizo walioyafuga wenyewe. Alafu unakuja kushangaa kwamba yule yule aliyefuga matatizo huku anakuja huku. Sasa unafika mahali kwa wajanja wanakuwa wanajiuliza, huyu hataacha kufuga na huku huyu, kwa sababu huyu ni mfugaji.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tunawezekana tukamuona tena Mpina CCM kama akishindwa urais.
Sasa mimi sina kwa rekodi si ndo zipo.
Rekodi hizo hizo.
Hebu ziseme mzee.
Membe alikuwa CCM.
Maana asikutangulize
Membe alikuwa CCM. Akaenda huko huko alikoenda Mpina.
kwa hoja hizo hizo.
Akasema nini?
Akasema kule hakufai kule. Lakini baadaye Membe yule yule akatoka ACT Wazalendo akarudi CCM. Lowassa pia alikuwa CCM. Akatoka akaenda Chadema. Kukakaa kule muda usi mrefu akarudi. Sumaye pia alikuwa CCM. Akatoka CCM akaenda Chadema. Yaani rekodi ni nyingi, au ni watu wakubwa tu ambao tunawataja.
Mlema.
Lakini Mrema pia ni hivyo hivyo, lakini Mrema kurudi CCM, alienda TLP.
Sasa alikuwa anaunga mkono, ana chama chake naye anaunga mkono.
Alikuwa ila sasa alikuwa anaunga mkono hata wakati wa Magufuli ule alikuwa anasema sisi bwana TLP mgombea wetu ni Magufuli. Kwa hiyo ni mambo ambayo wapinzani wengi wanayafanya hayo, na siku hazigandi mwenyekiti, tutakuja kushuhudia mengi sana.
Mpina anaenda kutoa urais, maana Watanzania wa sasa wanataka mtu sahihi atakayeondoa matatizo yaliyopo CCM. Hawana habari. Anaitwa Lusaka One ameandika hivyo. ACT wanaelewa wanachokifanya, ndio maana wakamtanguliza kugombea nafasi ya urais.
Hilo pia wamelijadili jana watu huko mtaani kwamba ACT Wazalendo kwa nini wana tabia hiyo?
Anatangulizwa.
Yaani ACT Wazalendo haina watu mpaka kusubiri mtu fulani kutoka huko kakatwa huko ndo anakuja huku.
Tulilihoji hapa.
Tulilihoji, lakini na jana pia watu wamelizungumza sana. Jana nilikuwa hapo kwa vijana wangu hapo chini hapo kwenye bodaboda hapo. Walikuwa wanajadili hilo hilo.
Na sio tu ACT, vyama vya siasa ambavyo vinajinasibu kama vyama vya upinzani.
Tena wengine wakawa wanajiuliza mara mbili mbili kwamba kwa uzito wa ACT Zitto Kabwe kwa nini asingerudia kwa nini asingegombea urais?
Yeah. Na aliwahi kusema kwamba atagombea kwenye uchaguzi huu.
Sasa unamchukua mwingine unamtanguliza pale wakati wewe ndio muasisi wa chama kile na si kwamba huna sifa za kugombea urais. Lakini Zitto Kabwe amekataa. Kaenda zake wapi? Kigoma, anagombea kule. Na kule Kigoma watu wakawa wanalalamika pia kwamba sasa Zitto Kabwe unagombeaje huku wakati Nondo alikuwa aligombea hapa, wewe ungegombea urais? Unaona sasa? Kwa hiyo mgogoro juu ya mgogoro. Wewe unafikiri yule Nondo yule
Hawa anajua hatopata. Ndio maana.
yasa Nondo kwa mfano, Nondo alikuwa huyu bwana aliposema atagombea urais na nini na nini, Nondo kule akajipanga na yeye kugombea kule kwenye jimbo. Sasa unamwengua kule, unaingia wewe, Nondo atafurahi? Atakuwa na kinyongo tu hata kama hataonesha kwa watu.
Nafikiri Nondo amechaguliwa na awekatwa.
Hapana.
Hapana.
Zitto kamshinda. Ameshinda kwenye kura za maoni.
Zitto kwenye kura za maoni kashinda Zitto, ndo nakwambia Nondo atakuwa na furaha moyoni mwake, hatakuwa na furaha kwamba huyu saizi yake ilikuwa urais kule, lakini karudi kule.
Zitto kashinda. Zitto alikuwa anashindana na Nondo. Na kwa nini baada ya kutoa statement ya kwamba atagombea ikaishia ikapotelea tu juu kwa juu? Au tuachane na
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.